Kama ambavyo umeona, hizo hapo ndizo ofisi rasmi za Simba ambazo wamezitambulisha na kuzionyesha rasmi kabisa kwa wanasimba waweze kuzitambua. Ofisi hizo basi zipo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Diamond Plaza, ambapo ndipo wameweka ofisi hizo za Simba Sport Club. Kama ambavyo tunajua ndivyo tunavyoenda kumaliza mwaka 2019, na unaweza kuulizwa kunako mwaka 2009 ni mafanikio gani ambayo umeyaweza kuyapata mwaka mzima huo. Tukiachana na hali ya kawaida ya binadamu kawaida, basi hebu tuzungumzie kunako maisha ya soka kwa upande wa Simba Sport Club na Yanga. Basi tunaweza kuona kabisa kuna utofauti mkubwa sana kwa upande wa Simba pamoja na Yanga. Yanga imepitia hali ngumu ambayo imewafanya basi washindwe hata wenyewe kuweza kufanya vizuri kwa hali ya ukata ambayo wameweza kuipata kunako klabu yao. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club mafanikio ni makubwa sana ambayo wameyapata kwa msimu huu hapa, lakini pia msimu uliopita. Simba Sports Club, tukianzia kunako maisha ya soka pale uwanjani, wamefanya nini? Simba Sports Club wameipeleka Tanzania ama wameisogeza Tanzania nafasi 12 zaidi kutoka pale walipokuwa, wameweza kufika juu kwa nafasi 12 kunako renki ya dunia nzima. Kwa hivyo hayo ni mafanikio mojawapo ambayo Simba Sports Club wameweza kuyaonyesha kunako soka la hapa nyumbani. Lakini kitu kingine ambacho wameweza kukifanya wao kama wao, wameweza kuingia 10 bora ya vilabu bora 10 Afrika nzima. Kwa Afrika nzima vilabu ni vingi sana, lakini vina ubora wa hali ya juu. Kwa upande wa Simba Sport Club basi wenyewe wameweza kuingia 10 bora, tofauti na miaka mingi kuona timu yoyote kutokea Tanzania imeweza kuingia 10 bora ya vilabu bora barani Afrika. Simba Sport Club basi iliweza kuwa katika nafasi ya 8, ambapo yenyewe ilijitahidi na kufika katika hatua ya robo fainali, kitu ambacho hata wao hawakuwa na malengo nacho. Malengo yao yalikuwa kufika katika hatua ya makundi. Kwa hivyo hayo ni mafanikio ambayo Simba wameweza kuyaonyesha kubwa. Na kingine kikubwa zaidi, basi Simba Sport Club wameweza kuonyesha mafanikio ya wao kuwa ama kumiliki uwanja wao binafsi. Wanamiliki viwanja kutokea kule Bunju B, ambapo wametengeneza kiwanja cha nyasi asilia pamoja na nyasi bandia, ambapo basi hatujapata kuona vilabu hivi vikubwa ambavyo vinatazamwa na Watanzania wote kuweza kumiliki uwanja wao binafsi. Wameweza kumiliki viwanja vya aina mbili tofauti, kwa nyasi asilia na nyasi bandia, kitu ambacho kilikuwa kinatamaniwa na Watanzania walio wengi. Kiwanja hicho basi kinajulikana kwa jina la Simba Mo Arena. Kimezinduliwa tu wiki, I mean kimetambulishwa wiki iliyopita na kitazinduliwa rasmi Januari, lakini mazoezi yamekwisha kuanza kufanyika katika viwanja hivyo. Hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo Simba wameweza kuyapata. Lakini kitu kingine ni Simba kuweza kufanya usajili wa zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania, kitu ambacho sio cha kawaida kwa soka letu la hapa nyumbani kutokana na hali ya uchumi kutokuwa kuweza kufanya vizuri. Lakini yote kwa yote wana mwekezaji. Pia kupata mwekezaji, kumshawishi mtu aje kuwekeza pesa zake sio kazi rahisi, tofauti na ambavyo watu wanazanishia. Kwa hivyo hayo ni mafanikio. Na kitu kingine ndo kama ambavyo nimekuonyesha hapo, ofisi ambazo zinapatikana basi kule Diamond Plaza jijini Dar es Salaam ni ofisi za kidigitali tunasema, ama za kisasa kabisa kama ambavyo unaona. Basi sisi tunaweza kusema ni pongezi kwa Simba na wanahitaji kupongezwa kwa namna moja ama nyingine. Mimi naweza kukupa leo hii hapa tofauti kati ya Simba na Yanga. Kuna utofauti mkubwa. Embo acha nikupe historia tangia walipoanzia hawa Simba pamoja na Yanga mpaka sasa hivi ambapo wameweza kufikia. Hii ndiyo tofauti ya Simba na Yanga kimataifa. Basi historia inatuonyesha kwamba Yanga na Simba ilikuwa klabu moja hapo awali. Klabu hiyo iliitwa New Young na ilianzishwa mwaka 1935 na mwaka huo huo ikaanza kushiriki ligi kuu Ya Dar es Salaam, ligi pekee wakati huo. Ligi hiyo ilikuwa na madaraja mawili, daraja la kwanza ambalo ndilo ama ndio lilikuwa la juu zaidi na daraja la pili ambalo ndio lilikuwa la chini zaidi. Timu basi inayoanza kushiriki ligi ilikuwa inaanza na daraja la pili, na ndivyo ilivyokuwa kwa New Young. Ikafanya vizuri kwenye ligi hiyo na kufanikiwa kupanda hadi daraja la kwanza mwaka 1936. Ikiwa daraja la kwanza mambo hayakwenda vizuri kabisa. Wakashuka daraja mwaka huo huo na kurudi daraja la pili. Kitendo cha kushuka daraja kiliwaumiza baadhi ya wanachama ambao walihisi viongozi wao waliiendesha klabu vibaya kwa kufuja fedha za michango yao badala ya kuweka kwenye timu ama kuwekeza kwenye timu. Mzozo ukazuka na wanachama hao wakawataka viongozi wajiuzulu. Viongozi wakakataa na wanachama wale wakaamua kujitenga na kuanzisha klabu yao mpya walioiita Stanley Sports Club. Klabu hiyo iliitwa hivyo kwa sababu ilianzishwa katika mtaa wa Stanley ambao siku hizi basi unaitwa Agrey. Baadaye wakabadili jina na kujiita Queens Club kabla ya kujiita Sunderland, wakijifananisha na klabu ya Sunderland ya England ambayo ilitwaa ubingwa wa ligi ya nchi hiyo mwaka 1936. Wale waliobaki kwenye ile klabu ya New Young wakajibadilisha jina na kujiita Young Africans Sport Club ambayo ndiyo hii Yanga Sport Club, na wale waliojitenga wakajiita Sunderland, ndiyo hii Simba Sport Club. Wale waliojitenga na kuanzisha klabu mpya walifanya hivyo kwa sababu waliumizwa na kufanya vibaya kwa klabu yao ya awali. Hiyo ndiyo ari waliotoka nayo na ndiyo maana wakabadili jina na kujiita Sunderland ili wafanane na mabingwa wa England. Hiyo ndiyo Simba Spirit, yaani ari ya Simba. Kukataa kushindwa, kujifananisha na washindi, kuwa washindi. Wale waliobaki na kujibadilisha jina na kujiita Young Africans, yaani hawa Yanga hawakuumizwa na kushindwa, hawakuona ubaya kuwa na viongozi wababaishaji. Hiyo ndiyo ari waliobaki. Young Spirit. Bila kuangalia miaka mingi iliyopita, kinachoendelea Yanga sasa kinadhihirisha ile tofauti ya Yanga Spirit na Simba Spirit. Viongozi wa Yanga walijiuzulu siku nyingi zilizopita, lakini wanachama wao bado wanapambana kutaka kuendelea nao. Serikali inawataka wafanye uchaguzi kujaza nafasi zilizo wazi, wao hawataki, wanataka kuendelea na wale wale waliojiuzulu. Hii ndiyo Yanga Spirit. Yanga Spirit huwa haipo uwanjani, ipo nje ya uwanja. Kwao mapambano dhidi ya mamlaka ndiyo fahari. Walipambana na FAT, wakapambana na TFF, walipambana na CECAFA, wakapambana na Kafu, hadi msemaji wao wa wakati huo Jerry Muro akasema Yanga ni kubwa kuliko Kafu. Hiyo ndiyo Yanga Spirit. Kuhusu hili sakata la uchaguzi, Mama Fatuma Karume, mke wa rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Karume, ambaye ana historia kubwa na Yanga, alikwenda pale pale Jangwani na kuwasihi wanachama waache malumbano na serikali, lakini hakuna aliyeelewa. Wao akili zao zote ziko kwa viongozi wao waliojiuzulu. Unaweza ukajiuliza aliwapa kitu gani? Lakini ukweli sio kwamba aliwapa kitu, bali wanapigania fahari yao Yanga Spirit. Mwaka 2016 mwenyekiti wao wa wakati huo Yusuf Manji alisema kwamba anaidai klabu hiyo shilingi bilioni 11 ambazo aliwekeza klabuni humo kama mkopo. Fedha hii ilikopesha Yanga kwa ajili ya kuendesha klabu ikiwa ni pamoja na usajili, mishahara na gharama za kambi. Hiki ndicho kipindi ambacho Yanga ilikuwa ikiweka kambi Uturuki. Hiki ndicho kipindi ambacho Yanga ilimnunua Chirwa kwa dola 100,000. Hiki ndicho kipindi ambacho Yanga waliishi katika neema kubwa. Ndicho kipindi ambacho Jerry Muro alijivuna mbele ya Watanzania kwamba Yanga ndiyo wa kimataifa, lakini licha ya yote hayo hawakuwahi kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Waliangukia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lakini waliishia kuburuza mikia mara zote mbili, 2016 na 2018. Hata mwaka 1998 walipoingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa wakaishia kushika nafasi ya mwisho kwenye kundi. Yanga huwa hawapambani uwanjani, wao hupambana nje ya uwanja. Hiyo ndiyo Yanga Spirit. Simba Spirit. Hali huwa tofauti sana kwa Simba, wao hudhamiria kupambana uwanjani. Wakati Yanga walipofika robo fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1969 na 1970, Simba waliumizwa sana, hivyo wakadhamiria na wao kufanya vizuri. Mwaka 1974 wakafika nusu fainali, wakawa wamewazidi Yanga. Hiyo ndio Simba Spirit. Mwaka 2003 walipoingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika walikaribia kuvuka hadi nusu fainali, walimaliza katika nafasi ya tatu kwenye kundi lao nyuma ya vinara Enyimba na Ismailia. Sijui hali ingekuwaje kama lile bao halali la Emmanuel Gabrieli dhidi ya Ismailia uwanja wa Taifa, sasa ni Uhuru, lingekubaliwa na Simba kushinda ule mchezo. Yawezekana Simba ingemaliza juu ya Ismailia na kutinga nusu fainali labda. Kwa kipindi kirefu cha hivi karibuni Simba imeishia kwenye njaa kubwa. Neema imeanza msimu uliopita baada ya Mo Dewji kutia hela na sasa waliweza kutinga hatua ya makundi. Hii ndiyo Simba Spirit, wanapambana uwanjani. Endapo uwekezaji wa Yanga wakati wa Manji ungehamia kwa Simba, yawezekana wangekuwa wametinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa angalau hata mara mbili, kama sio robo fainali au nusu fainali. Hii ndiyo Simba Spirit, kitu ambacho kiliwapeleka mpaka robo fainali msimu uliopita, na bado wana njaa. Wameweza kuchukua mara mbili mfululizo Vodacom Premier League ama ligi kuu Tanzania bara, wameweza kufanya hivyo na sasa hivi wanataka kutetea kikombe chao na kuweza kubaki nacho. Simba wenyewe wana njaa wanapokuwa uwanjani, wenyewe hawana siasa. Tukiangalia kwa upande wa Yanga, tutenganishe ukweli na uongo. Yanga wao bana wanafanya siasa zaidi, wakihusisha soka lao ama wakihusisha klabu yao. Wana usiasa mwingi kuliko kitu ambacho wanakifanya uwanjani. Hiyo ndio tofauti kubwa kati ya Yanga na Simba, na ndiyo maana basi unaweza kuona mafanikio ambayo Simba wameyapata mara baada ya kupata mwekezaji. Wangempata mwekezaji mara tu pale ambapo Yanga walimpata kama ilivyokuwa kwa Manji, basi Simba hii ingekuwa inaongelewa kama TP Mazembe inavyozungumziwa kwa sasa hivi. Lakini ndipo ambapo wanaelekea, wanafanya vizuri sana kwa sasa, wanamiliki Mo Arena, lakini wanamiliki ofisi kali kama ambazo umeweza kuziona zina hadhi, lakini pia wanamiliki wachezaji wakubwa ambao ukisema warejeshe kwa upande wa Yanga sidhani kama wanaweza kufanya usajili wao. Hiyo ndiyo Simba na ndiyo mafanikio ya Simba ambayo mpaka sasa hivi unaweza kumtofautisha kwa asilimia kubwa na Yanga, na ikatalike ikubalike, hakuna klabu kubwa ambayo inaweza kumsumbua Simba kwa kipindi hichi, labda tu uchumi ukawe vizuri kwa upande wao. Nimeona nikuletee hilo kwa faida yako wewe mwana Simba, lakini pia mwana Yanga ambayo unaweza ukapaza sauti ili timu yako iweze kubadilika. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi naitwa Rehema Kavishe ama Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Dream Online TV, we live, we love. Kama